Ambapo nikakwambia kwamba mistari itakuwa mingi kuliko vile nitakavyoongea, kwa sababu nataka mistari iongee. Kuna swali mtu alikuwa ameuliza, aliuliza kuhusu power of God and the power of the tongue, nguvu za Mungu na nguvu za ulimi, kwamba tunaposema kuna nguvu katika ulimi na nguvu za Mungu nazo anazozipeana ni zipi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwanza kabisa nitangulia kwa kusema kwamba kuna nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za Mungu zinafanya kazi kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Zinafanya kazi kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Na wewe kama mwanadamu hauwezi kuoperate without power. You cannot operate without power. Operating without power ni sawa na kusema kwamba hizi mitambo zinaweza operate bila hii stima. Without power you cannot operate. You cannot operate without power. That's why Mungu alipomuumba mwanadamu pale bustani, he gave them blessings, na zile blessings alitamka blessings za kusema tawala, yani alipatia power. Na pia tunaona Kristo Yesu akipeana power kwa wanafunzi wake. Na pia Kristo Yesu anapotoka kaburini anasema I have been given power and authority. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu na mamlaka nimepewa duniani na mbinguni. Hii ni kumaanisha kwamba wewe huwezi kuoperate without power. Your life, maisha yako yanadriviwa na power. Bwana asifiwe sana. You are full of power. Na sasa hapa kuna power ambayo inakuwa generated just from inside you, from your thoughts, from your mouth, from your thinking. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
From your understanding, kuna power ambayo inakudrive. Na kuna power of God ama mamlaka, nguvu ya Mungu. Nguvu za Mungu zinafanya kazi nyuma ya Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu zinaoperate na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapoongelea nguvu za Mungu, nguvu za Mungu ni zinaoperate na spirit, na Holy Spirit of God, na nguvu na Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini nguvu za mwanadamu zinazomsustain, kumweka, kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mwanadamu ako na spirit. Ako na spirit. Kwa hivyo behind that spirit ambaye Mungu aliweka kwa mwanadamu, licha kuwa mwanadamu alitenda dhambi, behind that spirit kuna power. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna power. Unanipata? Kuna power behind that spirit ambaye mwanadamu ako nayo, hata awe ameokoka ama hata hajaokoka, kuna power behind that spirit. Kwa hivyo unapoishi unafaa kujua kwamba you are not just a flesh. Kwa hivyo unaposema there is power of life and death on your tongue, haimaanishi tu kwa kinywa, maana inatoka ndani yako. Before you pronounce, inatoka ndani yako, iko connected na wewe, wewe soul, heart, spirit, wewe sasa ambaye not just the body. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio tu mwili huu, lakini iko connected kwa wewe ambaye umebeba mwili, wewe ambaye umebeba mwili, wewe ambaye umebeba mwili. Mwambie mtu wewe ambaye umebeba mwili.
Wewe ambaye umebeba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wewe na kuna nafsi, roho yako, na kuna moyo wako, na kuna mwili wako. Bwana asifiwe sana. So mwili huu unakuwa driven from inside. Kile ambacho utaleta huku nje kitakuwa kimechomoka kutoka kwa wapi? Kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wacha kwanza tusome maandiko haya, alafu nitazungumza tu kidogo. Tusome kitabu cha Proverbs, Zaburi. Proverbs ni Zaburi sura ya 18 mstari Wa 21. Na tutasoma mistari mingi leo, so be ready. Nataka uandike tukiendelea. Ndio maana natamka polepole. Tutasoma mingi kwa sababu kama kuna kitu ambacho kinatatiza ulimwengu na kinatatiza moyo wa mwanadamu, kinatatiza maisha ya mwanadamu, kama kuna kitu kibaya na sumu mbaya, ndio maana nataka kusoma hii mistari na uzito. Hii naichukulia kwa uzito. In fact, yani hii hata ingewezekana inaweza kuwa tu the service, full service tu ya leo, the whole day. Kwa nini? Kama kuna kitu kibaya sana ambacho mwanadamu anafaa ambacho kimeharibu mwanadamu, kimeharibu ulimwengu, kimeharibu kila kitu, ni kitu kinaitwa tongue. Na ndio maana hapa tuliuliza power of tongue and power of God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Sasa sana leo nataka kuzingatia the power of tongue. Bwana Yesu asifiwe. Hapa itatuwezesha kudifferentiate this power of tongue and the power of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo kama kuna kitu kibaya na kizuri ni ulimi wako, mdomo wako ama ulimi wako, kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiki kinywa hiki ni kitu kizuri na ni kitu kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema death and life are in the power of the tongue. And those who love it will eat its fruit. Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Kifo na mauti kiko kwa nguvu ya kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nafikiri umeandika, maana ukiandika ndio utasaidika, kwa sababu hii utaenda kusoma. Mimi nitapitia kidogo kwa haraka, lakini ukienda kusoma itakusaidia na utasaidia mwingine. Utasaidia, maana hii ni sumu kubwa na pia ni ya maana, ni ya dhamana. Kinywa ni cha dhamana na pia kina sumu kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu Ephesians, Waefeso sura ya 4, Efeso sura ya 4 mstari wa 29. Maandiko yanasema hivi: let no, nafikiri tuko hapa sote na tumeandika Waefeso 4 mstari wa 29. Ephesians 4 chapter 4 verse 29. Maandiko yanasema hivi: let no corrupt word proceed out of your mouth. Let no corrupt word proceed out of your mouth, but what is good for necessary edification, that it may impart grace to the hearers. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikwambia wakati mwingine ukisikia neno limetamkwa katika Agano la Kale na pia katika Agano Jipya limerudia kutamkwa, hilo neno lina uzito mkubwa likitamkwa direct. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lina uzito mkubwa. Katika Agano la Kale pale tumesoma andiko la Ephesians, maandiko yametuambia kwamba there is power of life and death on your tongue. Kuna nguvu za uzima na mauti kwenye kinywa chako, kwenye kinywa. Na wale wanaopenda hiki kinywa, yani wale wanapenda kuongea ongea sana kwa hiki kinywa, kuongea ongea kiholela, watakula matunda ya hiki kinywa. Na kumbuka kina matunda ya uzima na mauti. Na hapa Paulo pia anaguzia, anasema angalia sana kwenye kinywa chako yasitoke maneno mabaya, maneno machungu yasitoke, ama maneno mabaya yasitokee kwenye kinywa chako. What does this mean? Hii inamaanisha kwamba Mkristo anahimizwa kukuwa mwangalifu na mwenye kucontrol the tongue, your tongue.
Because there is power of life and death on your tongue. Maneno unayoyaongea, Bwana Yesu asifiwe sana, hayatoki tu, bali yanatoka katika moyo wako na yako na power. Yako na power from inside you. Why? Because ndani yako kuna power of decision. Deciding. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The power of making a decision, kuamua kutoka katika moyo wako. Unaweza kuamua kuishi na unaweza kuamua kufa. Unaweza kuamua kuishi vizuri na unaweza kuamua kuishi vibaya. Unaweza kuamua kuishi maisha ambayo ni ya kuhangaika ama pia mazuri from inside you. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kuamua kutoka ndani yako, unapoyatamka, Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoyatamka sasa yanatembea na power. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanakuja na power. Bwana asifiwe.